Vipi? Unaondokaje sasa hivyo yani? Eh? Humu ndani umeniachia hela inanitosha kitu gani? Inatosha nini hiyo hela? Nimekwambia nataka kusuka. Nataka kuvaa, nataka kupaka rangi kucha na kupaka makeup. Hiyo hela haitoshi, nakula pia.
Naomy mke wangu, si nimekwambia kila kitu? Nimekwambia siku mbili hizi hali haiko sawa. Nikipata pesa nitakupa, utafanya kila unachokihitaji.
Ninachotaka ni pesa. Unayo? Huna, mimi nataka pesa. Nataka nipendeze, nataka nikae la flafu tu kama mwanamke ambaye sijaolewa. Si umenioa wewe? Nihudumie.
Naomy, lakini hali ya sasa hivi si unaijua? Kuna kitu gani usichokijua? Unajua kabisa kama nina changamoto za kazi. Unajua kabisa kama tuna changamoto ya kodi, sijui vitu kibao. Na unachokihitaji mke wangu nakupa ni nakuheshimu, na kujali, na kupenda bado tu. Mbona unakuwa na visa sana siku hizi?
Yaani mwanamke kuomba haki yake kwa mume wake kuhudumiwa imekuwa visa. Ningekupiga wewe hapo, si ndio ukasema nina visa kabisa, nimefunzwa kwetu kutoka kumheshimu mwanaume. Lakini nakuomba, unataka nikamwombe nani? Nikombe kwa mwanaume mwingine? Nataka pesa.
Naomy, maisha yako hivyo mke wangu. Kuna kupanda na kushuka, kuna kuvumiliana, kuna wakati unatakiwa wewe mwenyewe ujiongeze katika kichwa chako. Pia unionee huruma mimi mumeo, nahangaika kiasi gani kwa ajili yako. Kukosa tu imeshakuwa shida.
Mbwela. Mbwela, usitake nikuchukize, usitake nikuvunjie heshima. Mimi nakuomba kistaarabu tu. Umenichoka eh? Umeshapata vingine huko nje ambavyo unavihudumia, unavipa hizo pesa unazozipata, si ndio? Mimi unaniona sina thamani tena. Nimechoka. Nimechoka vibwanga vyako, nataka pesa.
Jirani, vipi tena? Kwani kuna msiba?
Wewe acha tu ndugu yangu. Ukiona mwanaume analia basi jua kuna jambo limeshamfika rohoni. Kuna wakati najuta. Najuta kwa nini nimeoa. Hivi wanandoa wote wanaishi hivi ambavyo ninavyoishi mimi au ni mimi tu? Kwa sababu kila ninachokifanya katika maisha yangu juu ya mke wangu, najaribu kumheshimu, kumpenda, kumfanyia kila anachokihitaji. Lakini nothing. Hakuna. Yaani inaniumiza sana. Sijui thamani gani ambayo alikuwa anaitaka katika maisha yake. Kuna wakati naamua tu nikae kama hivi niwe nalia tu mwenyewe. Kwa sababu nampenda mke wangu. Nashindwa kumwacha japokuwa ananifanyia vituko vingi.
Unajua nakushangaa sana. Yaani mwanaume mzima kama wewe una akili timamu. Umekaa hapa kichochoroni hapa unalia eti kisa mwanamke. Nakushangaa sana. Let me advise you. Mwanamke sio mtu wa kumthamini. Ni chombo tu cha kujistarehesha. Sasa kama wewe mwanamke umemuoa sijui anakusumbua, achana naye. Na ndio maana wale wenzetu wanauza viungo vyao vya mwili. Pale penye utamu pale wanapauza.
Toka bana wewe. Malaya wewe. Toka bana hapa.
Ila mnaondoka. Lakini kaa ukijua mimba ni ya kwako. Wewe ndio baba wa huyu mtoto Bailam. Na ninakuhakikishia sitomtoa mwanangu, nitamlea. Nitamlea kwa mapenzi yangu yote.
Hivi unakisikia hicho unachokiongea? Hivi nyinyi wanawake mna akili timamu kweli? Nyinyi wanawake si digidigi tu nyinyi. Mshenzi mkubwa.
Hey, we baba koma. Koma we baba. Mpaka utuseme wanawake wote mtaani. Si mseme huyu mke wako mmoja. Umetoa wote. Umetoa wanawake wote. Mseme huyu huyu alokuharibu. Ha, we vipi?
Na kushangaa wewe unaojifanya mwanamke una akili na umetimiliwa na akili zako hizo. Kumbe finyu tu. Wewe si ndo mwanamke ambaye unaishi humu, mume wako anakupenda, anakuthamini, anakujali kwa kila kitu na bado unamsumbua, unamlizaliza vichochoroni huko. Na wewe si ndo wale wale tu.
E baba koma. Koma we baba. Ya humu ndani kwangu mimi na mume wangu hayakuhusu. Tupigane tuone hayakuhusu. Fuata ya humu ndani kwako, umeelewa?
Umejiona ulivyokuwa umekosa akili wewe. Sasa umeona haya wewe na kuhusu. Kuku wewe. Sikiliza. Huo ujauzito sio wa kwangu. Koma ukomae. Umeshapata mimba kwa hao wajingajinga wenzako hao visha mkupo wenzako hao. Nenda huko ukazae. Sio mtoto wangu wewe. Mbwa wewe.
Bailam, hii mimba ni ya kwako. Na mpaka kesho nitasema, na hata kama nitakapomzaa mwanangu, wewe ndio baba wa huyu mtoto. Wewe si unakuwa unaniingiza ndani mimi kila siku asubuhi, mchana na jioni wewe. Unanigarauza, unanisifia sifa zote ulikuwa unanimwagia Bailam, sio wewe?
Nenda bana wewe, takataka wewe.
Kwa nini kosa langu nini Bailam, kukupenda ama?
Sio ya kwangu na usirudie tena kukanyaga hapa. Emtoka bana wewe. Takataka nyinyi. Nyinyi wanawake kusaminika nyinyi. Washenzi wakubwa nyinyi. Wewe si malaya tena wewe.
Eh, koma, ingia ndani huko muone kwanza. Koma.
Poa basi. Baadaye.
Kwa maana hiyo nakupigia simu upokei, kumbe upo na huyu malaya wako.
Dada, ungekuwa umetulia, ungekaa kwenu, utulizane mpaka utakapotolea barua uolewe uje ukae ndani. Kwa hapa wote tu malaya. Alafu nikwambie kitu kimoja. Wewe mwanamke na mimi mwanamke. Bwana mwenyewe ndio huyo, kwa hiyo kila mtu aplay part yake mama.
Kwa hiyo wewe mshenzi. Hivi mwanaume mbona uliziki wewe? Ha basi tafutaga hata wanawake ambao wanaeleweka. Huyu tu yani unaweza kutulinganisha naye kila mtu ambaye unamwona unaenda unasagula sagula tu uko kwenye mitumba, mtumba wote ambao unaona unakutosha basi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huo mtumba sagula sagula alo sagula sagula huko ndio kachagua huo mtumba kaja kuuweka ndani saa hizi ndio kama hivi nisha enjoy natoka. Haya wewe nguo ya dukani, mbona unahangaika unalandalanda mtaani mpaka unakuja hapa? Si ungetulia kwenu?
Kwa maana hiyo wewe kungwi.
Mikungu inakufunda kwa sababu una adabu, una heshima mbwa wewe.
Wewe dada koma wewe.
Koma mwenyewe tena sinyoshe kidole fala wewe.
Nyie madada nyie. Nini shida? Mbona kelele nyingi hapa?
Haya wewe baba unataka kuingilia maongezi yanakuhusu.
Hapana, yanihusu, ila hapa ni nyumbani kwangu.
Hapa nyumbani kwako eh? Pita nyumbani kwako.
Sikiliza nikwambie shemeji. Yaani huyu mwanamke katoka huko alikotoka, kakurupuka, kaja kuingilia mahusiano yangu inamuhusu. Sikiliza nikwambie, yaani kama katoka Uswahilini, mimi mwenyewe nimetoka Uswahilini. Tena Uswahilini haswa, nimetoka huko Tandale, umesikia? Mdumange vigodoro vyote navicheza, kwa hiyo usinichanganye.
Kwa hiyo nikusaidie nini gani?
Mama ungetulia. Nipite niendelee na maisha yangu uingie. Kila mtu ana play part yake.
Sasa nikitulie kitu gani kwanza?
Upo?
Dada zangu, kuna wakati mnatakiwa mtumie hekima na busara. Hebu tazamaneni kwanza. Mnagombana huu mtaa mzima unawasikia nyinyi. Mimi sidhani kama mnaleta picha nzuri. Alafu kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa, nyinyi mnagombana kwa sababu ya huyu mtu. Huyu mtu ambaye haijui thamani yenu hata kidogo. Huyu hajui thamani ya mwanamke. Kila siku anabadilisha wanawake. Leo anaingia huyu, kesho anaingia huyu, anaingia Mwajuma, Fatuma, Fatuma, Asia. We zaidi ya mara tatu unaingia hapa. Ukitoka wewe tu anaingia mwingine. Huyu zaidi ya mara nne anaingia hapa. Ukitoka wewe anaingia mwingine. Bado tu mnakaa mnagombana. Mimi nitegemea nyinyi mkae muungane, mtengeneze maendeleo, lakini leo mnakuja kumgombania huyu. Mko sawa kweli dada zangu nyinyi?
Na labda mimi nikwambie kitu kimoja. Kila siku nakwambia hawa wanawake hawa ni chombo tu cha kujistarehesha. Kwa sababu ni watu ambao hawajielewi. Ni takataka tu hizi.
We koma wewe. Takataka mama yako aliyekuwa ajielewi kakuzaa wewe mtoto ambaye huna adabu kama yeye alivyokuwa mshenzi.
Alafu sio mama yako tu. Shangazi yako, dada yako, binamu zako, familia yako yote.
Uko wenu wote.
Mpaka makaburi ya kwenu.
Tena waliozikwa wanawake.
Si unaona? Eti sasa hivi ndio wameungana, yani wakati walikuwa wanagombana tu. Akili zao hawa ni kama kuku.
Sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, sijui nani yangu, au wote nyinyi sisi wanawake hao. Na nyinyi si ndo wale wale tu mamweu tu. Mna akili timamu nyinyi. Si kuku tu nyinyi.
Hivi kumbe unaweza ukatembea na chizi bila kujua eh? Sikiliza nikwambie. Yaani hawa wanaume ndio wale wa kuwakamata tukawapiga, alafu tukufundisha adabu kwamba wanawake wanahitajika kuheshimiwa.
Dada zangu.
Mtokeni hapa.
Hebu nisikilizeni basi. Hicho ambacho mnachotaka kukifanya sasa hivi sio hekima, sio jambo zuri kabisa. Mnajua kama sasa hivi ugomvi ni pesa yako. Kwa hiyo mwisho wa siku itawagharimu nyinyi wenyewe. Acheni tu, nyinyi nendeni dada zangu.
Nisikize nikwambie. Mimi hela yangu tayari nishachukua. Haujanikopa, ungekuwa umenikopa ungejuta.
Ila wewe mbwa. Wewe mbwa wewe. Jiangalie sana.
Wewe ni malaya tu nenda. Cha kutumia nenda mwanangu.
Ona sasa. Unasababisha mpaka bi mkubwa wako anawekwa katika lugha chafu kabisa. Na wewe mwenyewe unasapoti kitu ambacho hakihitajiki kabisa. Bhailam, kumbuka wanawake pia na nafasi yao. Hebu angalia mimi na mke wangu tuna takriban miaka 7 sasa. Tunagombana, tunasuluhisha naisha na maisha yanaenda, thamani yake iko pale pale. Leo hii hata nchi yetu inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo bado mwanamke ni kiungo kikubwa sana katika maisha yetu. Hebu fikiria ndugu yangu, tafakari. Kwani shida ni nini kubwa ambayo inasababisha mpaka wewe unawachukia wanawake?
Unajua Mbwela, ilitokea mimi nikampa moyo mwanamke. Nilikuwa nampenda sana. Nikamthamini sana. Nilimpa kila kitu imradi tu afurahi. Lakini naumiza sana ndio. Lakini Mbwela, wewe hujui maumivu niliyopitia mimi juu ya huyo mwanamke wewe. Na ndio maana nashindwa hata kuwathamini. Nashindwa hata kuwapa hata chembe. Hata chembe tu, hata kidogo tu kuwathamini. Kwa sababu huko mwanzo nishawahi kuumia kwa sababu ya mwanamke. Mbwela, haya ni malipo. Na nitalipa na nitaendelea kulipa. Kwa sababu nilikuwa sina hatia mimi. Nilimpenda mwanamke. No, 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 no. Nilimpenda mwanamke ambaye nilimthamini katika maisha yangu. Nikampa furaha, kila aina ya furaha. Lakini mwanamke kwenye chumba changu, kwenye kitanda changu, anamuingiza rafiki yangu, anaenda kufanya naye mapenzi. Unafikiri mimi nitaanza kumthamini huyo mwanamke? Unafikiri mimi nitawachukuliaje wanawake?
Bhailam, mimi nikwambie kitu. Wanawake ni viumbe ambao wanaumiza sana katika mioyo yetu, hususan sisi ambao hatuwezi kuhangaika na kusulubika kwa watu wengine. Unamthamini mwanamke, unampenda, lakini yale ni madhaifu yake. Ishi na mwanamke kutokana na madhaifu yake bro. Hutaki kuwanyanyasa kiasi hicho. Wape basi thamani yao kidogo tu. Mimi najua inaumiza, ila ukikaa ukitafakari utajua, kwa sababu wao ndio ambao pia wamesababisha wewe ukazaliwa leo.
Bro, basi. Inatosha sana mimi kuwachukia wanawake. Na sitowapenda kamwe, nitawatumia hivyo hivyo.